And our guests at the public gallery, feel most welcome. We do appreciate you. Thank you. Honorable Senator. To Standing Order number 27(1), which provides, and I quote,
Time is running out as we are already halfway into the term of our mandate. Approves the county budget and is the primary oversight institution for the county government. You should strive to ensure that the approved programs and projects are undertaken as approved in the budget within the stated timelines.
Leo nilipata nafasi ya kuhutubia bunge letu la kaunti ya Vihiga. Kama mjuavyo, sheria za Kenya na katiba inaniruhusu kuhutubia bunge, na kwa hotuba yangu kumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo nimeweza kueleza wabunge wetu wa kaunti ya Vihiga, mambo kuhusu vile nchi inavyokwenda, mambo kuhusu vile budget na division of revenue na kadhalika wa kadhalika. Kwa hivyo mambo hayo yote yako katika hotuba ambayo nimeitoa, na nafurahia ya kwamba assembly ilinipa nafasi hiyo ya kuweza kuzungumza na wabunge wetu. Lakini mbali na hayo, kuna mambo ambayo ni ya kuhuzunisha sana, na hii ni kuhusu watu wetu waliofurushwa kule katika kaunti ya Nandi. Nafurahi ya kwamba assembly yetu kupitia kwa speaker wamefanya mpango wa kutembelea watu hao kesho na kupeleka msaada kama assembly. Nataka kusema kudos to the speaker of the Vihiga County kwa mpango huo wa kwenda kutembelea wale walioathiriwa kule Nandi, na hata sisi pia katika kule Senate tuliyazungumzia mambo haya, na speaker wa Senate ameweza kuyaweka katika kamati ya Senate ambayo itayashughulikia, tuone kama wanaweza kusaidiwa so that justice is seen to be done.
We are privileged to host our senator. Our senator has paid us a visit as the County Assembly of Vihiga, Senator Honorable George Khaniri. He has given his address to the Assembly, and under our standing orders, we are allowed to invite and host our governor, our senator, and of course, all dignitaries within the county of Vihiga. So today, I must say, it's just to appreciate his coming to this assembly. And of course, the address is given. We are going to debate on the same, give our comments, and process it in the normal way the members of County Assembly are able To look at the issues he has raised, the comments he has made in his address. So I want to assure all people of Vihiga that as members of the County Assembly, we are privileged and glad that we had this engagement with one of our leaders within the county.
Mambo ya party bado inakuanga nini at this type point in time.